Kwa Rais Uhuru Kenyatta kubatilisha marufuku ya kukongamana makanisani na kuwaruhusu viongozi wa kidini kuendesha ibada makanisani kwa kuzingatia idadi ndogo ya watu. Boniface Barasa anaarifu.
Tangia kupigwa marufuku kwa mikusanyiko ya watu, hivyo ibada za Jumapili makanisani ikiathirika, viongozi wa kidini wamelazimika kukumbatia mbinu mbalimbali kuendesha ibada ya Jumapili, kama vile Askofu Ben Tali wa kanisa la Impact Healing mjini Kitale aliyehari kuwalisha kondoo Mwenyezi Mungu chakula cha kiroho vitongojini, huku viongozi wengine wakikumbatia mbinu ya kidijitali.
Yesu anaweza. Watu wa Tiwani, watangazieni ya kwamba Yesu anaweza katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunahubiri na kanisa linaitwa Impact Healing International Church.
Kulingana na Askofu Tali, kufungwa kwa makanisa si suluhu ya kukabili janga la korona, na hivyo pana haja ya Rais Uhuru Kenyatta kulegeza msimamo wake na kuruhusu makanisa kufungua milango yake kwa waumini kwa ibada ya Jumapili.
Vile mmefungua mikahawa inaendelea, vile mmefungua mahospitali zinaendelea, biashara zimerudi, supermarket zimerudi. The president of this nation, I humbly request you, allow the men of God to go back on the altars to speak the word of God, and corona will go in the name of Jesus Christ.
Kando na Askofu Tali, Askofu Jora Mlongo wa kanisa la Alpha Healing katika mtaa wa Luhuna viungani mwa mji wa Kitale amewakosoa makasisi walioshiriki maombi ya taifa katika ikulu ya rais jijini Nairobi kama waliofeli kumwelekeza rais kuhusu suala hilo.
We cannot blame the head of state. If people, priests were welcomed, were invited in the state house to talk to the president, to advise the president about this particular time, they could have given the president a rightful advice that considers the spiritual intervention in this matter, of which if at all they could have done the rightful thing, I'm very sure the president of Kenya could not have locked down the churches. So this lockdown means those who attended the State House prayer never gave an incentive to the church.
Askofu huyo amemwandikia Rais Uhuru Kenyatta waraka wa kutaka makanisa kufunguliwa. Haya yanajiri siku moja baada ya naibu kiranja wachache bungeni ambaye pia ni mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa kumrai Rais Kenyatta kubatilisha marufuku ya makanisa.
Kanisa kama ilikuwa na watu 100 wapunguze watu waende 20. Sisi katika bunge tulikuwa tunaingia 349 na saizi tumepunguza because of social distance, tunaingia wangapi? 60. Mimi naomba rais wetu mahali yako, kwa sababu mimi najua yeye ni Mkristo na anasikia ile tunasema tufungue kanisa, but we follow the Ministry of Health guidelines of keeping the social distance, mambo ya kuvaa mask, mambo ya kusanitize.
Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.
Kila mahali hakuna matumaini, hata watu wakubwa wameogopa ugonjwa huu.